Asubuhi ya leo nimeokoka. Kwa majina naitwa Eldwin Mutinda na ninayo furaha kuleta neno la Bwana kuanzia mahali ambapo tulipofika siku ya Jumatano, wakati tulikuwa tunahubiri kuhusu kupiga tarumbeta katika mji wa Zayuni. Basi nataka tuweze kuanza kwa maombi, kisha tutaendelea. Hebu tuombe. Bwana Mungu, nakushukuru kwa neema yako, nakushukuru kwa uaminifu wako Bwana. Asante Mungu kwa nafasi hii umenipatia kuweza kuzungumza neno lako tena. Bwana Mungu, ninakuinua, ninakubariki. Naomba Bwana uweze kuwa pamoja nami katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana Mungu nipatie Roho wako aweze kuniongoza, aweze kuzungumza akinitumia kwa utukufu wa jina lako kuu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, naomba tunapoendelea Bwana ukazidi kutukuzwa na kuinuliwa. Ni katika jina la Yesu Kristo. Naombea pia wasikilizaji wangu ambao pia watatazama. Mungu, naomba Bwana ukaweze kuhudumia kupitia kwa hii neno katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, heshima na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi nawakaribisheni mara tena katika kipindi hiki cha kushiriki neno la Mungu, tuweze kuendelea mahali ambapo tulifika on Wednesday. On Wednesday, kwa wale ambao wameweza kuangalia kwa page yetu, niweza kuzungumza juu ya blowing the trumpet in Zion, ambayo ilikuwa inamaanisha kufanya mwito wa maombi, kanisa liweze kuomba, watu wa Mungu waweze kuomba kwa ajili ya kumuuliza Mungu kuingilia masuala ambayo yanatukabili katika maisha yetu. Ni muhimu sana wakati kanisa linapoomba, ni muhimu sana wakati watu ambao wanaitanishwa na Mungu wanapojipeana katika maombi. Mkristo hawezi kusurvive pasipo maombi. Mkristo hawezi akashinda vita dhidi ya yule mwovu shetani pasipo maombi. Kanisa haliwezi likasimama pasipo maombi. Kwa hivyo ni lazima tuwe watu ambao wako tayari kumtafuta Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka kuleta neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa sita. Naenda kusoma kwa lugha ya Kiswahili kwenye Biblia ya Kiswahili. Basi nasoma. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Bwana alitukuze neno lake. Basi kama vile tumesoma, tumeona kwamba wakati mmoja katika nchi ya Israeli kukawa na mfalme mmoja aliyeitwa Hezekia. Na wakati mmoja Hezekia akiwa katika nyumba yake ya kifalme, nabii wa Mungu Isaya akaingia. Na wakati nabii alipoingia, hakuja kuleta Moyo, lakini alileta habari ilikuwa ni ya kuvunja moyo na ilikuwa ni ya kuhuzunisha sana kwa mfalme Hezekia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la muhimu ambalo nataka tujifunze siku ya leo ni kwamba licha ya kuwa Hezekia alipokea ripoti mbaya, Hezekia hakuruhusu ile ripoti mbaya iweze kuingilia mpangilio wake, iweze kuingilia imani yake na kugeuza mwenendo wake mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Hezekia wakati alipopokea ile ripoti kutoka kwa mtumishi wa Mungu Isaya, tunaambiwa ya kwamba Hezekia akageukia ukuta, na Hezekia akiwa na ushahidi akamgeukia Mungu na akamkumbusha yale mambo ambayo ametenda katika maisha yake. Na tunaambiwa ya kwamba Hezekia akalia sana. Hezekia akamimina moyo wake sana mbele za Mungu, akamlilia Mungu, akamimina machozi na Mungu akasikia maombi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ninataka tujifunze jinsi ya kukataa, jinsi ya kubehave, jinsi ya kuwa na tabia wakati tumepata ripoti ambazo sio mzuri, wakati tumepata ripoti ambazo hazileti raha. Vijana wanasema ripoti ambazo hazileti shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine unaweza kupata ripoti ambayo haileti shangwe. Kuna wakati unaweza kupata ripoti kuhusu biashara yako ambayo haileti shangwe. Kuna wakati ambao unaweza kupata ripoti kuhusu familia yako ambayo haileti shangwe. Lakini tunapata mfano mwema katika neno la Mungu kwa huyu mfalme Hezekia. Tunaambiwa ya kwamba mfalme Hezekia akageukia ukuta. Kwa hivyo sisi nasi kama watu ambao tunaitanishwa na Mungu, kama watu ambao tuko katika kanisa, mwili wa Kristo, tunapaswa kufuata ule mtindo kama mfalme Hezekia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoendelea, unaweza kuwa umepata ripoti mbaya katika maisha yako. Nataka nikuambie asubuhi ya leo ya kwamba umgeukie Mungu, ya kwamba usifadhaike, ya kwamba usiogope, ya kwamba usihuzunike. Katika jina la Yesu, chukua hatua ya kumgeukia Mungu, chukua hatua ya kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tumekuwa tukipata ripoti ya kwamba tunatarajia ya kwamba idadi ya vifo vinaotokana na korona vitaongezeka, lakini kama tutasimama kama watu ambao wanaitanishwa na Mungu, Mungu anaweza kubadilisha ripoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisimama kwa ujasiri, tukisimama kwa imani, tukisimama tukiwa tayari kuzungumza na Mungu, Mungu anaweza akatusikia. Mungu anaweza akageuza yale ambayo alikuwa ameachilia, yale ambayo alikuwa ameruhusu yaje katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni ripoti gani ambayo inaendelea katika maisha yako, haijalishi ni ripoti gani ambayo umepata katika maisha yako, ripoti kuhusu ndoa yako, ripoti kuhusu kazi yako, ripoti kuhusu familia yako, ripoti kuhusu vile umekuwa ukiendelea kiafya, hiyo ripoti inaweza ikabadilishwa katika jina la Yesu. Tukimgeukia Mungu, ukimgeukia Mungu unaweza ukapata ripoti geni kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtumikia Mungu ambaye anaweza kubadilisha hadithi, Mungu ambaye anaweza kubadilisha ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Hii ripoti haikutoka kwa shetani. Nataka tujue hii ripoti ambayo mfalme Hezekia alipata haikutoka kwa shetani, ilitoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu Ishe, weka mambo sawa katika nyumba yako, kwa sababu utakufa wala hautapona. Hezekia alikuwa ameugua sana, alikuwa ameshikwa na ugonjwa, na ikafika mahali akaanza kuona sasa tumaini imedidimia. Lakini Isaya nabii wa Mungu akaingia, akamletea ripoti, akamwambia utakufa, utakufa mfalme. Mungu anasema tengeneza, tengeneza nyumba yako. Toa, toa, weka, weka, weka yale mambo ambayo unataka yawekwe sawa, weka sawa. Kama ni kuandika will, andika will. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini twashukuru Mungu kwa sababu Hezekia alimjua Mungu wake ni nani. Hezekia alijua ya kwamba Mungu wake ni Mungu wa Israeli, Mungu ambaye ukimgeukia kwa moyo mweupe, kwa moyo ambao uko umemaanisha, Mungu ambaye anaghairi, Mungu ambaye anabadilisha na anaweza kukurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, wale ambao mnaonisikia, wale ambao wanaotazama, nataka kuleta ripoti ya Bwana ya kwamba haijalishi ripoti ambayo tumekuwa tukipata katika maisha yetu, ripoti ambayo umekuwa ukipata katika maisha ya kwako, ripoti ambayo umekuwa ukipata, tukipata kama nchi, kama taifa, Mungu anaweza akabadilisha hiyo ripoti. Kinachojalisha ni kwamba tutamgeukia Mungu namna gani, tutaenenda mbele za Mungu namna gani, kwa sababu Mungu anataka tumuengage. Mungu anataka tusogee mbele zake in a dialogue. God is looking for us. God is waiting for us to engage him in a dialogue. Mungu anangojea tusogee mbele zake, tumuongeleshe, tusemezane na yeye, atuweze kutufunulia yale mambo ambayo yanahusiana na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka aangalie kama kuna mtu yeyote ambaye anashughulika. Shida kubwa ya Wakristo wengine ni kwamba hawana shughuli, hawataki kujua mambo ambayo yanaendelea katika nchi yao, na ni vibaya sana kuwa Mkristo ambaye hana haja na mambo ambayo yanaendelea katika nchi yake. Ni vibaya sana kuwa Mkristo ambaye hana haja na mambo ya uongozi ambao yanaendelea katika nchi yake. Ni vibaya sana kuwa Mkristo ambaye hana haja na mambo ambayo yanaendelea katika maisha ya ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata Nehemia akiwa katika ikulu ya mfalme akatumana habari kuulizia vile Wayahudi wenzake walivyokuwa wanaendelea kule Yerusalemu. Nehemia akiwa anafurahia, Nehemia akiwa anafurahia mambo yote mema katika ufalme, akasumbuka sana, akasumbuka, akajiuliza, hivi kwamba niko hapa katika nyumba ya mfalme, ninakula vizuri, ninakunywa vizuri, ni kitu gani kinachoendelea katika maisha ya ndugu zangu Wayahudi kule Israeli, kule Yerusalemu? Na Nehemia akatumana. Wakati alipotumana, ile ripoti aliyoipata haikuwa ya kufurahisha, haikuwa ya kuleta raha. Alipata ripoti iliyokuwa inasema ya kwamba mji wa Yerusalemu na hekalu, nyumba ya Mungu na ukuta ambao ulikuwa umejengwa, zilikuwa zimeteketezwa na kubomolewa na maadui za Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Nehemia alipopata ile ripoti, akafadhaika sana, akashikwa na huzuni na akakataa chakula na akawa na uso, akakosa ile tabasamu hadi alipoenda kwa mfalme. Mfalme akamwangalia hivi, akamuuliza, ni kitu gani kibaya? Ni kitu gani kibaya Nehemia? Ni nini mbaya na maisha yako? Kwa siku chache sasa unaonekana sura yako, uso wako hauna tabasamu.
Nehemia akamuuliza, ninawezaje kuwa na tabasamu wakati watu wangu, wakati ndugu zangu Wayahudi katika Yerusalemu wanapitia shida, ukuta umebomolewa, hekalu ya Mungu imeteketezwa na imebomolewa na maadui. Ninawezaje kufurahia? Ninawezaje kuwa na raha? Mfalme akamuuliza, basi unataka nini ifanywe ili uweze kufurahia? Nehemia akamwambia apewe siku 3 za kumtafuta Mungu, na alipomtafuta Mungu, Mungu akamtokea na akampatia assignment ya kwenda kurejesha ukuta, ya kwenda kurejesha hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ninaongea nikisema ya kwamba hakuna Mkristo ambaye anapaswa kukaa maisha ya kutojali kwa yale mambo ambayo yanaendelea katika kanisa, kwa yale mambo ambayo yanaendelea katika mahali alipo, katika nchi aliyoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndipo neno langu linaingilia ya kwamba ni lazima tusimame kama Mkristo, ni lazima usimame kama mtu ambaye anaitanishwa na Bwana. Ni lazima usimame kwa niaba ya familia yako, ni lazima usimame kwa niaba ya kanisa, ni lazima usimame kwa niaba ya nchi yako, ni lazima tusimame kwa niaba ya viongozi, ni lazima tusimame kwa niaba ya ile soko iko karibu na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tusimame, ni lazima tumtafute Mungu, lazima tumwendee Mungu katika uwepo wake, tumuengage, tusemezane na Mungu, tumuulize Mungu ni kitu gani, ni mambo gani, ni wapi tumekosea, na Mungu naye atatuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu, anatafuta mtu ambaye anaweza kusimama mbele zake, anaweza kusimama kati yake na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia akamwendea Mungu, akamkumbusha habari, akamkumbusha yale mambo ambayo amekuwa akifanya, akamkumbusha mwenendo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo gani tunaweza kumkumbusha Mungu? Ni jambo gani unaweza kumkumbusha Mungu kama mtu ambaye ameokoka? Ni jambo gani? Kwa sababu wengine wetu tuko bankrupt, hakuna jambo ambalo tunaweza kumwambia Mungu tumefanya kwa utukufu wake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, ni jambo gani unaweza kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, tazama nimefanya hii, Mungu tazama nimefanya hii. Wakati kanisa ilikuwa inapigwa, nilisimama nikaomba. Wakati nchi yetu ilikuwa inapitia wakati mgumu, nilisimama nikaombea taifa. Wakati tulikuwa tunachagua viongozi, nilisimama nikaomba ili utupatie viongozi wanaokubalika machoni pako. Ni jambo gani unaweza kumkumbusha Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakristo ni lazima tujifundishe ama tuwe na tabia ya kumwendea Mungu, tabia ya kumuhusisha Mungu katika mazungumzo. Tusiwe watu ambao wanaogopa kuongea na Mungu. Mungu amefungua nafasi tuweze kusongea mbele zake katika maombi, katika kusemezana, tuongee naye, tumuulize wakati kuna changamoto katika maisha yetu. Mungu amefungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza Mungu anasema ya kwamba njooni tusemezane, njooni tusemezane. Mungu anaita, Mungu anakuita, Mungu ananiita, anatuambia njooni tusemezane. Hii ni kumaanisha ya kwamba Mungu anataka tuwe katika uhusiano wa kuongea mtu kwa Watu ambao wanajihusisha na hali ambayo inaendelea katika taifa yao, watu ambao wanajihusisha na hali ambayo inaendelea katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunapoingia katika mazungumzo na Mungu, tunaweza kuwa na ujasiri wa kukataa ripoti mbaya ambazo tunazipokea. Tunaweza tukakataa ripoti ambazo kanisa linapokea kutoka kwa maadui. Wakati tumetokea kwa Mungu, tunaweza kuwa na ujasiri wa kubisha, wa kukataa na kudispel ripoti zote ambazo zinatoka kwa adui. Je, uko na ujasiri gani? Uko na ujasiri gani kama Mkristo? Uko na ujasiri gani kama mchungaji? Uko na ujasiri gani kama kiongozi wa watu wa Mungu? Uko na ujasiri gani wa kumwendea Mungu na kuweza kukataa ripoti mbaya ambayo imetokea, wa kukataa matangazo mabaya, wa kutokea tahadhari ambazo zinaweza kuleta maumivu ama zinaweza kuleta machukizo ama calamity ama storm ama hatari katika maisha ya Mungu. Uko na ujasiri gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kanisa tuko na jukumu la kusimama, tuko na jukumu la kuwakilisha watu wa Mungu, tuko na jukumu la kuwakilisha ndugu zetu. Kama kanisa tuko na jukumu la kuwakilisha nchi yetu, tuko na jukumu la kuwakilisha viongozi, tuko na jukumu la kuwakilisha watu ambao shetani amewashika mateka, na tunasongelea mbele za Mungu na kubatilisha kila ripoti ambazo shetani ametangaza kuhusu maisha ya watu wa Mungu. Uko na uwezo wa kubatilisha ripoti ambayo shetani ametangaza kuhusu familia yako. Uko na ujasiri, uko na ruhusa, uko na nafasi, uko na jukumu la kubatilisha ripoti ambayo shetani ametangaza kuhusu kanisa. Uko na jukumu la kubatilisha ripoti ambayo shetani ametangaza kuhusu nchi yetu ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na jukumu wapendwa, tuko na jukumu watumishi wa Mungu, tuko na jukumu waombezi, tuko na jukumu, kwa maana tumepatiwa kuwa wachungaji, tumepatiwa jukumu la kuwa walinzi, tumewekwa katika nchi hii, tumewekwa katika soko hii, tumewekwa katika familia zetu, tuweze kusimama kama walinzi, walinzi ambao wamefunguka macho yao, walinzi ambao wamefunguka hisia zao, kwa sababu shida ingine kubwa ya wapendwa, shida ingine kubwa ya kanisa ni kwamba wengine wamepoteza hisia. Watu hawana hisia, hawajali jambo ambalo linaendelea katika maisha yao, mambo ambayo yanaendelea karibu na wao hawajali, as long as it is well with them. Lakini hiyo sio tabia ya Mkristo, hiyo sio tunda la Mkristo. Wakati wa kuwa umetosheka, wakati wa kuwa umeridhika, wakati mambo yanaendelea vibaya kwa wengine na kwako yanaendelea vizuri, hiyo sio roho ya Ukristo. Roho ya Ukristo ni kuteseka wakati wengine wanateseka. Roho ya Ukristo ni kujihusisha na maisha ya watu wengine wakati wanaendelea vibaya, unahusika na unamwomba Mungu kwa niaba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Wakristo tunao jukumu, tunao jukumu ya kuweza kusimama, tunao jukumu ya kuweza kuwa walinzi, kulinda watu wa Mungu kutokana na mbwa mwitu, kutokana na simba arandarandaye. Biblia inamuita shetani ya kwamba anarandaranda huku na kule, akiguruma, Akitafuta mtu ammeze. Wakati ndugu yako anamezwa na simba, wakati ndugu yako anamezwa na shetani, wakati dada yako anamezwa na shetani, wakati viongozi wetu wa taifa la Kenya wanamezwa na shetani, wakati kanisa inaendelea kunyemelewa na shetani, wewe kama Mkristo unafanya nini? Wewe kama mtu ambaye ameokoka unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende kwenye kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis. The book of Genesis chapter number 18 from verse number 16 to that 3. Na nitasoma kwa upesi mstari wa 16. The book of Genesis chapter number 18 from verse 16. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo, akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa? Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akatimizia Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Nataka tuangalie hapo. Wakati ule Ibrahimu alikuwa amesimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji. Hutaharibu wala hutauacha mji kwa ajili yao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, hutaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Mstari wa 33. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Abrahamu akizungumza na Mungu. Abrahamu alipopata ripoti ya kwamba Mungu alikusudia kuiharibu Sodoma na Gomora kwa sababu ya uovu wao, Ibrahimu akasimama. Abrahamu akamwendea Mungu akamuuliza, wewe ni mwenye haki, utaweza kuharibu Sodoma na Gomora kama kutapatikana watu 50 ambao wanamcha Mungu? Mungu akamjibu akamwambia, sitaweza kuharibu ule mji. Wakaendelea kusemezana mpaka wakafikia 10. Mungu akamwambia, wakipatikana watu 10 walio haki, sitaweza kuharibu Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini kwenye kifungu hiki? Tunajifunza ya kwamba ni muhimu sisi kama watu ambao tunaitanishwa na Mungu kuweza kujifunza kusimama kwa niaba ya watu wa Mungu, kusimama kwa ajili ya kanisa, kusimama kwa ajili ya taifa, kusimama kwa ajili ya familia zetu, kusimama kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya dada zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu akajipatia nafasi ya kumwengage Mungu, ya kuongea na Mungu, akasimama mbele za Mungu. Wakati wale malaika walikuwa pale wakishika njia yao na kwenda kuiangamiza Sodoma, Abrahamu naye akashika hatua ya kusogea mbele za Mungu, akamuuliza, hivi sasa umeamua kuangamiza Sodoma, unajuaje ya kwamba kati ya hao umeamua kwenda kuangamiza? Akamwambia, sitaangamiza kama kutapatikana. Hii ni kumaanisha nini? Hii ni kumaanisha ya kwamba Mungu yuko tayari kugairi mabaya yoyote. Mungu yuko tayari kugeuza ripoti yoyote ambayo imetangazwa dhidi ya kanisa. Mungu yuko tayari kugeuza ripoti yote mbaya ambayo imetangazwa kinyume na nchi ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwapo kutapatikana watu ambao wako tayari, iwapo kutapatikana watu ambao wanampenda Mungu, iwapo kutapatikana watu ambao wanamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu ninatangaza mwito ya kwamba wale ambao tunamcha Mungu katika taifa la Kenya, wale ambao tunamcha Mungu katika familia zetu, wale ambao tunamcha Mungu katika soko na mitaa tunayokaa, ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kusongea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kusongea, wakati mharibifu anaendelea katika assignment yake ya uharibifu. Ni wakati wa kanisa kugeukia Mungu, ni wakati wa watumishi wa Mungu kumgeukia Mungu na kumlilia Mungu. Ni wakati wa wale ambao wameokoka na wanaitanishwa na Mungu kumgeukia Mungu na kumuuliza aweze kugairi, aweze kubadilisha ule uovu ambao umekusudiwa kuja katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu akawa pale akasimama kwa niaba ya Sodoma. Abrahamu akasimama kwa niaba ya Gomora, akasimama akamuuliza Mungu, akamuuliza Mungu mpaka ikakoseka. Kinachohuzunisha na kilichosababisha Sodoma na Gomora kuharibiwa si kwamba Mungu alikuwa anapenda kuangamiza, ni kwamba kulikosekana mtu ambaye alikuwa mwenye haki katika ile nchi ya Sodoma. Kulikosekana mtu ambaye alikuwa mwenye haki katika nchi ya Gomora. Kulikosekana mtu ambaye angeweza kuokoa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu katika nchi ya Kenya Kuna wachache ambao wanaweza wakapatikana katika nchi ya Kenya. Kuna wachache ambao wanamtumikia Mungu katika nchi ya Kenya. Kuna wachache ambao wanampenda Mungu. Kuna wachache ambao wanatafuta uso wa Bwana, na hao ndio wanaweza kusimama na kuopoa na kuokoa hii nchi na kuokoa kanisa na kuokoa familia zao na kuokoa wale ambao tunaishi na wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akaharibu nchi mwenye haki akiwa pale. Ni lazima Mungu atafute njia ya kumwokoa mwenye haki. Mwenye haki akiwa mwaminifu mbele za Mungu, mwenye haki
Akiwa mkamilifu mbele za Mungu, Mungu anagairi mabaya.
Mungu anageuza ripoti, Mungu anagairi uharibifu ambao ulikuwa unatazamiwa kuingia katika ile nchi, na Mungu anaponya ile nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma katika Biblia juu ya mmoja
aliyeitwa Noa. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Mungu aliona ya kwamba umezidi, kukapatikana mmoja tu na nyumba yake ambaye alikuwa mwenye haki, na kwa sababu Mungu naye ni mwaminifu, hawezi kuangamiza nchi, hawezi kuangamiza kijiji, hawezi kuangamiza taifa, wenye haki wakiwa pale. Mungu akamuongelesha, akazungumza na Nuhu, akamwambia Nuhu,
nimeona wewe ni mwenye haki. And Noah found grace in the eyes of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi ambao tuko tayari kupokea, kuitisha kibali cha Mungu kwa nchi yetu? Ni wangapi wako tayari kuvutia kibali cha Mungu katika maisha yetu? Ni wangapi wako tayari kuvutia kibali cha Mungu katika kanisa? Ni wangapi tuko tayari kuvutia kibali cha Mungu katika jamii zetu? Ni wangapi tuko tayari kuvutia kibali cha Mungu katika nchi ya Kenya ili tuweze kupona na tusiangamie? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nafasi ya kanisa kusimama, ni nafasi ya watumishi wa Mungu kusimama, ni nafasi ya wenye haki kusimama, ili Mungu aweze kubadilisha hali, ili Mungu aweze kugairi, ili Mungu aweze kuondoa
yale mambo ambayo mabaya yamekuwa yakitendeka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu tunapopitia kwenye kipindi cha ongezeko la korona na kusambaa kwa korona, wenye haki wanaweza wakasimama, wenye haki wanaweza wakamgeukia Mungu katika jina la Yesu. Hezekia alikuwa ameugua ugonjwa mbaya, na Hezekia
akafika mahali hata nabii Isaya akamletea ripoti ya kwamba utakufa.
Kama vile
tumekuwa tukipata ripoti ya kwamba tutarajie watu wengi kufa, lakini Hezekia akamgeukia Mungu na Hezekia akaweza kupona. Sisi nasi tunaweza tukapona. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukapona. Familia yako inaweza ikapona, ndoa yako inaweza ikapona, kazini kwako kunaweza kukapona, biashara yako inaweza ikapona, soko unayokaa inaweza ikapona. Kwa sababu yako kumgeukia Mungu, soko inaweza ikapona katika jina la Yesu. Hali inaweza ikabadilika, hali inaweza ikabadilika, nuru ya Mungu inaweza ikaingia kwa sababu ya mmoja ambaye ametembea katika njia ya haki na njia ya kumtafuta Mungu katika maombi, katika kufunga, katika kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nikimalizia, ninataka kusema ya kwamba ni jukumu letu kama kanisa, ni jukumu langu Ni jukumu lako kusimama kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya familia zetu, kwa niaba ya taifa yetu, kwa niaba ya ulimwengu, ili Mungu aweze kutuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukapona, tunaweza tukapona. Kupona kwetu kunategemea na kama tutakubali, kama tutanyenyekea na kuweza kumuhusisha Mungu katika mazungumzo. Engage God in a dialogue. Engage God in seeking the mind of the Lord. Tutafute kujua akili za Bwana, tutafute kuchunguza akili za Bwana, tutafute kuchunguza mapenzi ya Bwana kuhusu hali ambayo tunayopitia.
Now you can be sure the will of God for his people to suffer.
That it is not
It is not the will of God to destroy his people. God takes no pleasure in destroying his people. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba God does not rejoice when a sinner dies in his sin. Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Mungu hafurahi kwa sababu kungekuweko na nafasi yule mwenye dhambi angetubu.
Kwa sababu kungekuwako na nafasi, yule mwenye dhambi angegeukia na kuacha njia zake mbaya, lakini wakati ukafika na akafa akiwa katika dhambi zake. Na pengine yule mtu ambaye amekufa kwa sababu kulikosekana mmoja wa kumwonyesha njia zake mbaya, wa kumtahadharisha kugeuza njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Nimepiga tarumbeta
Siku ya leo ya kwamba tuko na jukumu la kuweza kusimama. Unao jukumu ya kuweza kusimama kama mtu ambaye anaitanishwa na Mungu. Ninalo jukumu la kusimama kama mtu ambaye anaitanishwa na Mungu. Ukiwa pale unanitazama, unayo jukumu ya kusimama kwa niaba ya Mungu na watu wake. Ukiwa pale unanisikiliza, uko na jukumu ya kusimama kati yako na kanisa na Mungu, kati ya Mungu na familia yako, ili Mungu aweze kuokoa familia yako, ili Mungu aweze kufungua milango ya neema, kufungua milango ya kuleta nuru katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Familia zingine zinakaa katika giza, zinapapasa papasa katika giza kwa sababu kumekosekana mmoja ambaye anaweza akasimama kwa niaba ya ile familia, kwa sababu kumekosekana mmoja ambaye anaweza kunyenyekea na kumgeukia Mungu na kumulilia kwa ajili ya ile familia. Ndio maana familia zinakaa katika giza. Ndio maana miji mingine imekaa katika giza. Ndio maana miji mingine watu wakianzisha biashara pale asifanikiwe, watu wakiokoka pale kwa ile mji, wengine hawamalizi miezi 6 kwa sababu ya zile nguvu za giza zinatawala mahali pale, kwa sababu kumekosekana mtu ambaye anaweza kumgeukia
Mungu na kuendelea kumlilia Mungu kwa ajili ya ule mji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu ametufungulia nafasi ya kuweza kutokea mbele zake. Mungu ametufungulia nafasi ya kuweza kumsemesha ama kumwongelesha na kutafuta kujua mapenzi yake katika hali ambazo tulizoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta mmoja ambaye anaweza akasimama. Mungu
Anatafuta mmoja Inasema ya kwamba woe unto the world because the enemy has come upon you, akiwa na hasira kuu. Nataka tujue ya kwamba shetani yako na hasira kuu dhidi ya kanisa. Shetani yako na hasira kuu dhidi ya watu wa Mungu, kwa sababu anajua siku zake zimekaribia kuisha. Shetani yako na hasira kuu dhidi ya ulimwengu kwa sababu anajua siku zake zimekaribia kuisha. Shetani ako na hasira kuu dhidi ya mataifa, dhidi ya marais, dhidi ya viongozi, kwa sababu anajua siku zake zimekaribia kuisha, na anatafuta njia ambayo anaweza kuwavuta wengi kwake kama anavyoweza. Lakini tunaweza tukapangua hiyo mipango yake. Kanisa inaweza ikapangua hiyo ghadhabu yake. Kanisa inaweza ikamgeuzia shetani hasira zake katika jina la Yesu. Kanisa inaweza ikageuzia nguvu za giza hasira zake. Kanisa inaweza ikageuzia ulimwengu wa giza, ufalme wa giza ghadhabu ya Mungu katika jina la Yesu. Because the wrath of God is revealed against all unrighteousness and ungodliness in the name of Jesus. It is time to declare the wrath of God upon the powers of darkness. It is time to declare the wrath of God upon the works of darkness. It is the time to declare the wrath of God against the activities of the principalities and the kingdom of darkness in the name of Jesus. It is time to declare the wrath of God. It is time for the church to declare the wrath of God against the kingdom of Satan in the name of Jesus. It is time for the servants of God to declare the wrath of God against every activities of Satan in the name of Jesus. It is time to turn and face the walls of our life, of our house, of the church, and pray unto God in the mighty name of Jesus. It is time. Ninapomalizia, ninataka kuleta mwaliko ya kwamba ni wakati wako msikilizaji, ni wakati wako mtazamaji, wa kuweza kupokea huu mwito wa Mungu, kuweza kusimama na kuzungumza na Mungu na kumulilia na kumuomba ili tuweze kubadilisha kila jambo mbaya, kila ripoti ambayo adui ametuma kwetu, kwa familia zetu, kwa nchi yetu, kwa miji ambayo tunayokaa. Ni wakati wako na mimi kusimama ili tuweze kubadilisha hiyo ripoti katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ni wakati wa kumuhusisha Mungu, ni wakati wa kusema na Mungu, ni wakati wa kumwongelesha Mungu, kama vile Abrahamu alivyomwengage Mungu akamuuliza, je, wewe si mwenye haki? Utaweza kuangamiza mwenye haki na wasio haki? Utaweza? Mungu akamwambia sitaweza. Mungu akamwambia sitaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wako na mimi kuweza kusimama, na iwapo tutaweza kusimama, ninapata ufunuo kwamba Mungu ako tayari. Wakati tutakaposimama, wakati watumishi wa Mungu watakaposimama, wakati kanisa itakaposimama, Mungu naye ataweza kufunua siri kuu kama vile alivyomfunulia Abrahamu. Mungu mwenyewe akajisemesha, akajiuliza, ni kwa nini nisimwambie Abrahamu aliye rafiki yangu ile jambo ambalo ninataka kulitenda, nikijua ya kwamba yeye ni mwenye haki na ameagiza watoto wake na nyumba yake kutembea katika njia zangu. Ni kwa nini Mungu hawezi akatenda jambo lolote Pasipo kufunulia wale ambao wanamtafuta. Mungu hawezi akaficha jambo lolote kwa kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nataka tuweze kuunganika pamoja kwa maombi katika jina la Yesu. Taka tuungane pamoja kwa maombi. Bwana Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neno lako Bwana. Umezungumza nasi Bwana, umeweza kutupatia mwaliko Bwana wa kuweza kusongea mbele zako, wa kuweza kunyenyekea mbele zako na kukuwa engage katika mazungumzo, ili Bwana tukaweza kusimama kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya taifa letu, kwa niaba ya familia zetu, kwa niaba ya miji tunayokaa. Bwana Mungu, umetupatia mwaliko tukaweza kusimama mbele zako Bwana, katika jina la Yesu. Nimefikisha neno lako Bwana kwa watu wako Bwana. Bwana, nimelipokea neno lako Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukatusaidie katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, naomba hii neno lako Bwana likaweza kufikia, likaweza kugusa wenye ambao wamenisikia, wenye ambao wananitazama. Bwana, ukaweze kuwapatia hii roho, kuwapatia hii shauku ya kusimama kwenye nafasi katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba ukatukumbuke Bwana. Nasimama kwa niaba ya watu wako Bwana, nasimama kwa niaba ya familia yangu, nasimama kwa niaba ya kanisa, nasimama kwa niaba ya taifa la Kenya, nasimama kwa niaba ya soko ya Makutano. Bwana Mungu, naomba ukaweze kuingilia katika jina la Yesu, ukaweze kughairi Bwana ghairi mabaya ambayo yalikuwa karibu kutupata, ghairi ya Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu, ghairi yale ambayo yalikuwa yapate familia zetu, yale mabaya ambayo yalikuwa yapate ndoa zetu, yale mabaya ambayo yalikuwa yaje katika maisha yetu. Ee Mungu, nakuomba katika jina la Yesu, ghairi katika jina la Yesu. Bwana Mungu, ninabatilisha ripoti ambayo adui anaendelea kuenesha ya kwamba tutarajia vifo zaidi kutokana na COVID-19. Bwana Mungu, ninabatilisha hiyo ripoti katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, ninakuomba na kunyenyekea katika jina la Yesu, ninakusujudia, ninakuomba Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu, ninaomba Mungu ukaweza kutangaza, watangaza Bwana, tangaza kuishi katika jina la Yesu. Natangaza kuishi kwa wale wametangaziwa kufa katika jina la Yesu. Ninatangaza kuishi kwa wale ambao wametangaziwa kufa katika jina la Yesu. Ninatangaza kuponywa kwa wale ambao ni wagonjwa, madaktari wametangaza ya kwamba hawatawahi pona. Ninatangaza kupona katika jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha hiyo ripoti ya kutopona katika jina la Yesu. Ninabatilisha ripoti mbaya ya kutoendelea kwa familia, kutoendelea kwa biashara zetu, kwa ndoa zetu, kwa kazi zetu. Ninabatilisha hizo ripoti katika jina la Yesu. Bwana Mungu, ninatangaza Bwana, ninatangaza Bwana, natangaza ripoti mpya kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu. Natangaza ripoti njema, natangaza ripoti njema, kama vile Mungu wa mbinguni ulitangaza kwamba utakomboa mji ule wa Yerusalemu, utakomboa mfalme Hezekia kutokana na mfalme wa Ashuru. Bwana, kama vile ulitangaza ripoti mpya, Bwana, tangaza ripoti mpya kwa taifa la Kenya, tangaza ripoti mpya Bwana kwa kanisa lako Bwana, tangaza ripoti mpya Bwana kwa washirika wa Bwana, tangaza ripoti mpya Bwana katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa, pokea utukufu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kama uko pale na hujawahi kuokoka
Na unataka kuanza kuona ripoti njema katika maisha yako, omba haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, sante kwa neno lako. Bwana, ninanyenyekea na kupokea neno lako. Natubu dhambi zangu Bwana Yesu, unisamehe, uje katika maisha yangu, uniokoe, nipatie kutembea nawe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.